Rais anapaswa kufahamu, na sijui kwa nini haombi wamnong'oneze, kwamba stahiki wanazolipwa viongozi wa kisiasa wastaafu zipo kwa mujibu wa katiba na sheria ya nchi, sio hisani. Yaani kiongozi anapostaafu analipwa zile stahiki kwa sababu alitumikia taifa katika kipindi fulani na mchango wake unaheshimika na alimaliza muda wake kwa mujibu wa katiba na sheria za nchi. Kwa hiyo hawezi akatokea mtu yoyote yule, hata awe na madaraka gani katika nchi, akaenda kuzuia stahiki za kikatiba na kisheria za viongozi. Kwa mfano, pana sheria, kwa mfano Zanzibar wana hii The Political Leaders Retirement Benefit Act, sheria namba 6 ya mwaka 1999, ambayo sheria hii ilisainiwa na Dr. Salmin Amour akiwa rais wakati ule. Na ukisoma sheria hii inaeleza vizuri kwamba viongozi wote wa zile ofisi za kisiasa ambazo zimetajwa na waliostaafu kuanzia mwaka 95 wanakuwa guided na sheria hii ya Zanzibar, sio matamko ya Rais John Pombe Magufuli kutoka Chato, Tanzania, rais wa Tanzania, sio matamko hayo. Maana pana urais wa Tanzania, alafu pana sheria za Tanzania, alafu pana katiba za Tanzania. Huyu Jecha huyu wa ZEC anahudhuria mkutano wa Chama cha Mapinduzi. Ndio kwa mara ya kwanza tunaona katika siasa refalii anaondoka, timu zimemaliza mechi, amechezesha unfair, amependelea upande mmoja, alafu baadaye anakwenda kwenye chumba cha mavazi kupongeza timu ya upande wa pili, yani kama hivi Manchester na Arsenal ama Simba na Yanga. Kwa hiyo mechi imekwisha, refa alikuwa amepewa hela na Yanga, Yanga wamependelewa, Simba wamepigwa, na waziwazi mpira umetoka nje, refa akasema weka penalty, Simba wakafungwa, Yanga wakatoka na ushindi. Alafu kesho yake refa yule anakwenda kwenye ofisi za Yanga kwenda kupumzika pale na kukaa na kula kiyoyozi. Ndio maana tunasema taifa letu limeparaganyika, hata ile aibu, hata ile soni, na Rais Magufuli yupo, na huyu ndio mtu ambaye amepora ushindi wa Wazanzibari wa mwaka jana. Rais yupo anatizama tena, rais anasema Jecha apongezwe, apewe tuzo.